Light is gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when
Hi my darlings, karibu tena kwenye darasa letu la urembo, na leo naenda kuonyesha namna ya kusuka hii nywele. Kama ambavyo unaona hizi ni dread. So naenda kuonyesha namna sahihi ambayo unaweza kuzisuka na ukapata muonekano ambao uko vizuri, unaonekana ambao uko natural. So let us get started, sweethearts.
I'm coming home, Savannah.
Nywele ambayo tunaenda kutumia inaitwa pencil locks. I think nakumbuka nimeshawahi kuonyesha namna ya kusuka hii nywele. Leo naenda kuonyesha design nyingine ya namna ya kusuka hii nywele. Ni pencil locks kutoka kampuni ya Darling na rangi ni namba 1001. Unaweza ukaona ni rangi ni nyeupe, nyeupe si nyeupe, gold si gold. Actually, yeah. So rangi yake ni hivyo, na usiogope kusuka nywele za rangi wapenzi. Rangi inakupendeza, ili mradi tu upangilie vizuri, uchague style nzuri sweethearts, yeah. So nywele za ndani kama ambavyo unaona, nasukia nywele ambazo nilisukia style iliyopita, ambapo nasuka vinywele vidogo vidogo viwili mbele, ambapo nyuma naunganisha inakuwa nywele moja. Kwa hiyo nyuma nakuwa na nywele chache, mbele nakuwa na vinywele vingi, yani mistari mingi ya nywele. So natumia sindano ya crochet, rasta inakuwa ni ndefu, so unaikunja katikati kama ambavyo imekunjwa kwenye packet. Na kwenye packet unapata vibunda vinne sweethearts, yeah, kwenye packet moja. So naanza kwa kutumia nasuka crochet ya kawaida huko nyuma. Yani ni rahisi sana huko nyuma. Hamna, yani unasuka tu kawaida. Mradi rasta umeikunja mara mbili kama ilivyokunjwa kwenye pakti, kisha unaisuka na kufunga fundo moja tu kama ambavyo unaona. Kwa huko nyuma ndivyo ambavyo unasuka, na naendelea hivyo mpaka nitakapofika kwenye vile vistari vidogo vya mbele, ndipo tutabadilisha style ya kusuka wapenzi. Nyuma tunasuka kawaida, ni rahisi, ndani ya tuseme dakika 10 unakuwa ushamaliza hiyo sehemu ya nyuma ku crochet, yeah. Na nyuma usiweke rasta karibu karibu. Nimesuka mstari naruka mstari, yani naruka, naacha nafasi ili nyuma zisijazane. Kumbuka nimekwambia nywele inatakiwa ijae kwenye crown ya kichwa, katikati ya kichwa na sio kisogoni, wapenzi wangu. So yeah. Kwa naendelea kusuka namna hiyo kwa kuacha nafasi ili tusijaze nywele nyuma. Kumbuka nishawaambia kwamba hatujazi nywele nyuma sweetheart, yeah. So tunaendelea kama hivyo. So nasuka kama hivyo, unasuka kawaida sehemu ya nyuma wapenzi. Yeah, kwa naendelea kusuka mpaka nitakapofika sehemu ya mbele ya kichwa changu, then nitaendelea kukuonyesha hiyo sehemu ya mbele unasukaje. Kwa hiyo ya. And then kitu kingine nataka niwaambie kwamba leo, ushauri wa leo, usiogope kukosea. I think hii kitu nimekirudia mara mia kidogo. Usiogope kukosea katika kila jambo ambalo unalifanya. Ukikosea ndivyo ambavyo unapata nguvu ya kufanya vizuri ukirudia kukifanya kile kitu na ukikiwekea mkazo. So tunaanza sehemu ya mbele. Nashika ile sehemu ya mkiani kule kulikochongoka. Hii ni njia mojawapo, lakini kuna njia nyingine nitaonyesha. Kwa hiyo nimekunja kule mkiani kule ambako kumechongoka, naanzia kuingiza rasta kihivyo. Na rasta nimeikata mara mbili, nimeikata katikati. Then unatengeneza kitundu kama hivyo. Hakikisha ukitengeneza kitundu usiachanishe rasta huko mwishoni. Hakikisha unapashika hivyo kama ambavyo unapashika ili kile kitundu chako rasta isichanike moja kwa moja. Tunahitaji hicho kitundu ili tufunge fundo. Kwa unaingiza huo upande mwingine wa rasta kwenye kile kitundu, hakikisha kisiachane, yani usikitenganishe. Then unavuta namna hiyo, unakuwa umefunga fundo kama hivyo, na hatuishii hapo. Unapofunga kifundo kuna virasta vitakuwa vinaning'inia kutoka kwenye kile kipisi ambacho kilikatwa. Kwa hiyo unachukua sindano yako ya crochet, unakuwa unaingiza na kuitoa. Yaani unafanya twitching method. Hii niliwahi kufundisha kwenye ile wakati nasuka rough locks. Wakati nasuka rough locks. Nisamee kuhusu sauti hapa.
So unafanya hiyo inaitwa twitching method. Kwa hiyo unakuwa kama unaingiza sindano na kutoa kwenye msuko wa dread yako. Hii inasaidia kuishikamanisha dread na kuitengenezea shape nzuri sweethearts. I think unaweza ukaona sasa haijakaa kama kifundo, imenyooka moja kwa moja. Ndicho ambacho tunakitaka ili ipate kuwa natural. Then narudia tena hiyo style, natumia mwishoni kwenye ncha ya dread kule ambako kumechongoka, ndio naanza kuingiza kama hivyo. Then ule upande ambao ulikata unavuta mpaka unabakiza kipisi kidogo huko mwishoni, usikuachanishe. Kwa hiyo unaruka kidogo nafasi, then unatengeneza kitundu. Lengo la kuruka hiyo nafasi ili kitundu chako rasta isiachane huko mwishoni, ili uwe na kitundu lakini rasta iwe bado imeshikamana. Ili ishikamane vizuri, ikunje na kwa vidole vyako kama hivyo, then unaishikilia kisha unaingiza rasta ya huo upande mwingine kama hivyo. Unaingiza hiyo rasta nyingine bila kukiachanisha kitundu chako. Kitundu chako kiwe kimekaza, kimeshikamana, yani kisiachane. Kikiachana ina maana utakuwa huwezi kufunga nanilia hilo fundo sweethearts. Then utavuta vinywele kidogo vile ambavyo vitakuwa sasa vya mwishoni kule ambako tulikuwa hatutaki viachane. Utavitumia vile kufanya hiyo twitching method. Kwa hiyo utaviingiza ndani ya msuko wa rasta kutengeneza fundo ambalo halina kinundu. Kwa nitakuonyesha hapo nitakavyovuta. Kwa unaona hivyo vinywele vile vilivyobakia kwenye ule mkia ambao ulikuwa umekatwa ambao tulitengenezea kitundu. Kwa hiyo unaingiza sindano na kutoa ili vile vinywele ambavyo vimebaki viingie katikati ya msuko wako wa dread, vinajificha humo na vinakuwa vimeshikamana, vinakuwa haviachani. Kwa hiyo rasta inakuwa iko imara. Lengo ni kuepuka vile vinundu. So ndivyo ambavyo nimefanya sweetheart, na nitaendelea kufanya hivyo. Nitarudia tena nikuonyeshe njia nyingine I hope, lakini haiko mbali sana na hii ambayo nimekuonyesha. So unaweza ukaona hamna vinundu. Then njia nyingine unatumia kule ambako umekata kule. Kumbuka rasta nimeikata katikati mara mbili wapenzi. Kwa kule ambako umekata ndio unakuwa unaanza kuingizia kwenye nywele yako asilia, kisha unaingiza sindano kama hivyo katikati ya rasta, then unavuta hiyo rasta. Lengo ni kufanya kile kitundu kisiachane. Unapovuta itajitengeneza kitundu automatically, lakini kisha umeshika kule kwenye ncha ili rasta isiachane. Hii itakusaidia kuona nywele ambayo unatakiwa kuifanyia twitching method, ambayo unatakiwa kuingiza katikati ya msuko, hicho kipisi kilichobaki ambacho nakuonyesha. Kwa hiyo unaingiza sindano katikati ya msuko wa rasta, unavuta kile kinywele kinachoning'inia. Kwa hiyo unaingiza na kutoa, unaingiza na kutoa. By the time umemaliza, rasta yako itakuwa imeshikamana pamoja, kile kinywele kimeingiliana katikati ya huo msuko wa dread yako. Kwa hiyo unaingiza sindano na kutoa, hakikisha angalia, kuwa mwangalifu usijichome. Nisamee na mafua wapenzi. Actually naamkaga na allergy asubuhi, so yeah, napiga chafya yeah. So that's it sweetheart. I hope umejifunza, I hope umeelewa namna ya kufanya hii. Kwa nitafanya kote huku kwenye hivi vinywele vya mbele, na hakikisha mpaka mbele kabisa unaweka nywele. I mean unaingizia rasta ili nywele ziwe zimeshiba vizuri, yani kusiwe kuna mapengo yamebaki wapenzi.
Lions gonna come,
So that's it sweetheart. I hope umejifunza, I hope utajaribu hii method au hii njia ambayo nimekuonyesha. Asante sana kwa ambaye umeangalia hii video, na pia kama huja subscribe bonyeza alama ya subscribe, pia bonyeza alama ya kengele kupata notification kila ninapoweka video mpya ya mafunzo. Asanteni wote ambao mmekuwa mkinifuatilia, mmekuwa mkijifunza kutoka kwangu, nawapenda sana and bye bye.